الحمد لله المتصف بصفات الكمال المنعوت بنعوت الجلال الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفره فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله جل جلاله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu na baada ya kumswalia kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiwa leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shawwal, kama ambavyo Ramadhani ilipita na mwezi wa Shawwal nao ndio huu wamalizika. Leo tukiwa mwezi 26, insha Allah Taala, Ijumaa itakayofuatia kwa uwezo wa Mungu tutakuwa tuko katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Dhulqa'da, twaisubiri Dhulhijja iingie tupate kuingiliwa na Eidul Adha pamoja na ibada kubwa ya haji. Haya masiku ndugu yangu yanapokwenda, Hizi siku namna zinavyokatika zatujulisha sisi, zatujulisha kwamba unapoona siku imeenda, basi elewa na wewe pia waenda. Ukiona siku zamalizika, tambua na wewe pia wamalizika. Ndicho kitu ambacho twatakiwa tukizingatie katika kupita haya masiku. Lakini ndugu zangu Waislamu, tuache upande huo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu baada ya kutuletea dini ya Uislamu, na kwa kuwa tuko makabila mbalimbali, na kwa kuwa tuko rangi mbalimbali, na kwa kuwa tuko watu wenye culture mbalimbali, Mwenyezi Mungu baada ya kutuletea Uislamu akatulazimisha sote tunaomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tujuane kama ndugu. Na yoyote ambaye bado ana kishipa cha ukabila, bado ana kishipa cha kujitenga na Waislamu wenziwe, kishipa cha kujiona bora kuliko wenzake, huyu bado hajaingia vizuri katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atutaka sote tuonane ndugu, Mtume atutaka sote tuonane kitu kimoja, kwamba huyu ni kabila hili na huyu ni kabila hili, hiyo ni tupate kujuana tu. Ukisema mimi ni kabila fulani, ujulikaniwe katika mzunguko wa ulimwengu watokea kwa mahala fulani, sio kwamba lile kabila lako liwe litakufanya mnyonge, liwe litamfanya mwingine mtukufu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini katika hadithi. Mtume asema innal mu'mina min ahli al-iman, mu'min wa kisawasawa, mu'min bimanzilati ar-ra'si min al-jasad, mu'min wa kikweli ni kama kichwa kwenye mwili. Mtume asema ukitaka kumpima mu'min umuhimu wake, angalia umuhimu wa kichwa kwenye mwili. Mtume asema ya'lamu al-mu'minu li ahli al-iman kama ya'lamu al-jasadu bima fi ar-ra'si. Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye yuwaumia akimwona Muislamu mwenziwe yuwaumia na yeye yuwaumia, kama ambavyo kichwa huumia endapo mwili kuna mahala wauma. Kichwa hakiwezi kupata usingizi wala hakiwezi kutulia. Kikiuma kidole habari itafika kitwani. Ukiuma ukucha wa kidole cha mguu habari itafika kitwani. Kichwa kitakosa kupumzika, kitakosa kufikiria kwa sababu kimepata habari mwenzangu yuaumwa. Na mu'min wa kisawasawa, Mtume asema ni yule ambaye yuwaumia anapomuona mu'min mwenziwe kuna jambo limemfika. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufunza kwamba sote Waislamu ni ndugu na kitu kimoja. Bali katika aya tuliyoitanguliza Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Hakuna chingine makabila, mataifa, kwamba huyu ni mahala fulani, ni kwa sababu mujuane tu. Lau tusingelikuwa na makabila, hebu tuambie wewe, tungelijuana vipi? Lau tusingelikuwa na mataifa, tungelijuana vipi? Lakini hayo makabila yaloletwa, hayo mataifa tuloko nayo, ni sababu ya sisi kujuana. Tunapojuana undugu wetu uwe utabakia pale pale, sio sababu ya sisi kufarikiana na kutengana. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atufundisha katika Qur'ani kwamba hakuna kitu kitakachotunufaisha sisi kama undugu wetu wa Kiislamu, na ndio akatuambia sehemu nyingine, innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, nyinyi waumini ndugu. Kwa hiyo mahala panapotokea mikwaruzo, mahala panapotokea suu tafahum, suluhisheni ule undugu wenu ubakie pale pale. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa kweli sisi twakiri kwamba sisi ndugu, Twalikiri hilo na sote twalikiri, hakuna mwenye shaka nalo kwamba sote Waislamu ni ndugu. Ikiwa twalikiri hilo, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam aje atufundishe, na miongoni mwa mafunzo ya Mtume aliyotumwa kuja kutufundisha kwetu sisi ndugu, Mtume ametumwa aje atufundishe ni nini maana ya assalamu awil islam, ni nini maana ya amani. Mtume ametumwa kuja kutufundisha. Masiku tunayoyapitia haya kwa sasa ni masiku ambayo baadhi yetu kwa baadhi nyingine wasubiriana waondosheane amani. Masiku haya tuliyoko, kuna ambaye amtafutia mwenziwe sababu ya kumuondoshea amani tuliyokuja kufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kama amani, kwamba leo umetoka umekuja hapa msikitini, umeketi kwa utulivu, huna wasiwasi, hausikii sauti za fujo huko nje. Hii neema ni kubwa ndugu zangu, ni kwa sababu ya amani tuliojaaliwa, na hatuwezi kujua thamani ya kitu mpaka tukikose, kama wanavyosema. Ukitaka kujua thamani ya macho, mtizame aliyeyakosa, kisha ndio utajua wewe umepewa kitu kikubwa. Ukitaka kujua thamani ya miguu, kutembea mwenyewe kwa miguu yako, mtizame aliyeikosa, kisha ndio utajua wewe umepewa kitu kikubwa. Jambo lolote usilichukulie rahisi, muangalie ambaye hana, kisha utajua wewe Mwenyezi Mungu amekutukuza. Yule bwana mmoja baada ya kupelekwa hospitali, na ni mtu tajiri, ameketi hospitali kwa takriban mwezi mmoja kwa sababu ya shida ya mikojo, hakojoi vizuri, amefungwa fungwa mapaipu, mipira na nini. Kwa muda wa mwezi amepata nafuu. Akitoka ile bili yake aambiwa twakudai shilingi milioni 1 kwa yale matibabu uliopata. Na kwa utajiri wake milioni 1 sio kitu chochote. Lakini ghafla aonekaniwa alia, atokwa na machozi. Watu wakaanza kumuuliza, hata wewe pia ukitajiwa milioni walia? Akamwambia, mabwana, mimi silii kwa sababu ya milioni, mimi nalia kwa sababu nina miaka zaidi ya 60 nakojoa mwenyewe bila kutiwa mapaipu, nakojoa bure, Mwenyezi Mungu hanilipishi hata suni. Sikuijua thamani ya huku kukojoa mwenyewe, sikuona kwamba hichi kitu ni kitukufu, naona tu kwamba ni kwenda chooni na kufanya haja ndogo na kutoka tu, yaani sichukulii uzito. Leo hii sasa nimekuwa mikojo yangu mwenyewe nailipia, ndio nimeanza kujua kwamba mimi nilikuwa katika neema kubwa nilioneemeshwa na Mwenyezi Mungu, lakini sikuwa nikiijua uzito wake na thamani yake. Kwamba leo hii tuna raha ndugu zangu, hatusikii sauti za mabunduki wala mabomu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu na tudumuni katika hii hali. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuamrisha sisi Waislamu, kunapotokea mitafaruku au kunapotokea mvurugo, watu hawaelewani, Mwenyezi Mungu atuamrisha sisi kama Waislamu tulifuate hilo neno la Uislamu. Nini maana ya Uislamu? Neno la dini yako ndiyo hiyo amani. Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotuamrisha. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wa in janahu lisalmi fajnah laha, ikiwa kumezukia mvurugo kisha ikawa kwatakiwa amani, Muhammad, elekea kwenye amani, mvurugo usipatikane. Kwa nini elekea kwenye amani? Kwa sababu amani ndiyo kila kitu katika ulimwengu. Kila kitu chategemea amani. Hakuna watakaoumia amani inapoondoka zaidi ya sisi wenyewe tulioiondosha. Sisi wenyewe, sisi ambao wengine wetu hata vitambulisho hawana, Sisi ambao wengine wetu hata pasipoti hawana, sisi ambao twaona kukivurugika ndio tutakuwa katika raha, sisi twajidanganya. Kwanza tumeasi maamrisho ya dini yetu, pili tumejidhuru sisi wenyewe. Ni lini mvurugano ulileta mazuri? Ni lini? Ni lini mvurugano ulileta raha? Leo hii watembea wewe mpaka alfajiri, kutakapochafuka utaingia ndani usubuhi ya saa 2 na kutoka huwezi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akatufundisha katika Qur'an sehemu mbalimbali kwamba kwanza ni amani, amani kwanza. Moja ndio hiyo, mbili ndio hiyo, tatu ndio hiyo. Amani mbele, hakuna jambo lingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu alichokuwa akikiwekea umuhimu kama kuhakikisha kuna utulivu. Hakuna siku Mtume aliposikia ukelele, mtu mmoja ameita ya lal ansar, maansari wenzangu njooni, yuaita. Mwingine naye akaita ya lal muhajirin, muhajirina wenzangu njooni. Kila mmoja aita kabila lake. Mtume akauliza kuna nini? Mbona nasikia ukelele, mtu ameita kabila lake la maansar, nasikia ukelele mwingine, mwingine aita kabila lake la muhajirin. Mtume akakimbilia pale mahali kutaka kujua kuendelea nini, mbona kuitwa makabila. Alipofika Mtume akaambiwa kuna mmoja katika maansar, kuna mmoja katika muhajirin amemshika sehemu ambazo mwenyewe hataki kushikwa, amemshika mwenzake. Yule akachukua hatua na yule akalipiza. Kila mtu akaona ajitetee na familia yake, ajitetee na kabila lake. Pale pale Mtume sallallahu akazungumza kwa ukali, akamwambia masahaba, dauha, acheni ukabila, dauha, acheni ukabila, fa innaha muntina, ukabila unaleta uvundo, ukabila unanuka, sio kuwa watu wa harufu, lakini popote patakapoingizwa ukabila, basi mahali hapo patakuwa pataharibika. Na wewe kaa kwa makini uangalie, yoyote aliyokuwa akitembea na kujinadi mimi ni kabila fulani, chunguza pale mahali huharibika. Ukabila utakuletea nini wewe? Kitu gani utapata baada ya hilo kabila uliopewa? Kitu gani umepata? Tuambie. Hakuna zaidi ya kuwa ukabila wako hauzingatiwi na Mungu, hauzingatiwi na Mtume, Uislamu hata hauujui kamwe. Uislamu watutambua sisi kama ndugu, hautambui lengine. Na ndio maana Mtume akatufundisha huo ukabila tuutupe kando, tuiweke amani mbele. Mtume alishika kabila la Aus na kabila la Khazraji waliokuwa na vita vya miaka, awapatanisha wawe kitu kimoja, amani irudi mahali pake. Na ndio ukaona, fungua Qur'an uisome kwa makini ndugu yangu, utakwenda kuona neno la amani. Neno la amani limetajwa kwa Kiarabu katika Qur'ani takriban mara 140 katika Qur'an. Neno la amani katika Qur'ani limetajwa kukukaririka takriban mara 140, wakati neno la vita halikutajwa isipokuwa mara kama 6 tu. Kisha kaa ufikirie wewe watakiwa uende wapi kutakapochafuka, na kwa nini kuchafuke kama wewe ni mtu wa amani? Kwa nini kuvurugike kama wewe ni mtu wa amani? Mwenyezi Mungu akariri na kukariri kuitaja amani katika Qur'an na kuvitaja vita sehemu kama 6, tena kwa dharura, na wala hakuna hiyo dharura. Iwe wewe utakwenda kule kusikotakiwa, uache kule kunakotakiwa, ni kwamba wewe bado hujayajua mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama salamu tunazosalimiana. Tizama wewe, ukimkuta mwenzio neno la kwanza unalompishia umwambia nini? Assalamu alaikum, nakutakia amani hapo ulipo. Tizama katika swala ndugu yangu, tunapoingia katika swala hauwezi kudai umeswali kama hukumtakia amani Mtume Muhammad kwa kumwambia assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hutoambiwa kama umeswali kama hujamtakia amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hutoambiwa kwamba umeswali ikiwa hutowatakia amani Waislamu wenzako unaposema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Hakuna zaidi ya amani mpaka ndani ya ibada, maneno tunayakariri na kuyakariri. Na baada ya swala, utakapomaliza swala, maneno unaowakimbiliza kuyakariri katika kinywa chako, sote huwa tukikariri Allahumma anta salamu wa minka salamu wa ilaika yaudu salami fahayyina rabbana bisalami wa adkhilna birahmatika daraka dara salam. Ndio maneno tunayoyakariri. Ewe Mola, wewe ndio amani na kwako wewe yatoka amani. Maamkuzi yetu utakayotuamkua nayo yawe ni ya amani, na kesho siku ya Kiyama ukatuingize nyumba ya amani. Utaona twazunguka sisi katika kujisafisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi ni watu watulivu, sisi ni watu ambao kitu tuliokiweka mbele cha kwanza ni amani. Kwa hiyo ikiwa ndugu yangu una mawazo popote ulipo kwamba twatakiwa tuivuruge hii amani iliyoko, mawazo haya yabadilishe, mawazo haya ondoe. Dini yetu ya Uislamu yatufundisha kwamba tuwe ni watu watulivu na tuwe ni watu wenye amani. Katika pepo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amewataja watu wa peponi na ametutajia jina lake yeye mwenyewe. Katika majina ya Mwenyezi Mungu tunawayasoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuambia Al-Maliku Al-Quddus As-Salam. Al-Maliku Al-Quddus As-Salam. Katika majina ya Mwenyezi Mungu ni As-Salam, amani. Salamu za peponi ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea ni zile alizotutajia katika Qur'an, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, maamkuzi ambayo watu wataamkuana siku hiyo ya Kiyama, hakuna maamkuzi mengine isipokuwa ni salam, na hapo ni ndani ya pepo, amani mpaka ndani ya pepo. Bali Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuambia katika suratu Yasin, salamun qawlan min rabbir rahim. Neno la amani ni neno linalotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twayazungumza haya ndugu zangu kwa sababu hakuna mgeni katika sisi wala hakuna asiyeelewa hivi sasa kuendelea nini, na ni wajibu wetu kuzungumza na kubainisha kwamba kitu cha kwanza tunachotakiwa kukizingatia mbele ni amani. Ni wajibu wetu kulibainisha hilo, kwa sababu lau kama si amani, hata si ajabu umri uliofikia leo wewe hungeufikia kama ingelikuwa ni nchi zenye michafuko. Umri uliofikia sasa pengine hungeufikia. Umeufikia, umepata ilmu, waweza kurauka kwenda masomoni na kurudi usiku, waweza kufanya shughuli zako kwa sababu ya utulivu na amani unaopatikaniwa katika nchi hii. Na ndiyo maana ndugu zangu Waislamu, lau kutatokea kigurupu au lau kutatokea kipote ambacho lengo lake ni kufadhaisha watu na kuondosha utulivu ulioko, kuondosha amani, Mwenyezi Mungu ametujalia ulamai ambao wametuelezea vipote hivyo vifanyweje kwa sheria yetu ya Uislamu. Baadhi ya ulamai wasema lau kukatokea kigurupu kilichobeba silaha, lengo la kigurupu hicho ni kuhakikisha chaondosha amani katika miji, chaondosha utulivu katika miji. Ulamai wasema kile kigurupu kitaangaliwa, ikiwa ni kigurupu kilikwenda kikaua kikamaliza watu, lakini hakikuchukua hata shilingi, hakikuiba mali, kilikwenda kikaua tu kisha kikaondoka. Ulamai wasema na hicho kigurupu chote pia chafaa kimalizwe, kwa sababu chaondosha amani katika ulimwengu. Yaani mutoke mchukue silaha muende mukamalize watu tu. Ulamai wasema na wao Pia watakiwa wamalizwe kwa sababu wanaondosha amani tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa kigurupu hicho kimeua kikachukua na mali kwa juu, kile cha kwanza kimeua hakikuchukua mali, kimalizwe. Cha pili kimeua na kikaiba mali, ulamai wasema basi na wao wataongezewa, watauliwa, na baada ya kuuliwa watasulubiwa katika magogo, iwe kila mtu yawaona kwamba ni hawa. Angalia namna ulamai walivyotuwekea. Hii si lengine, ni kwa sababu tupate kuwa na utulivu, ndugu zangu Waislamu. Ulamai wasema na kama kigurupu hicho cha silaha kitachukua mali tu bila ya kuua nafsi, kikachukua mali tu, ulamai wasema hapo ndio pale tutawakata mikono yao na miguu yao kinyume, mguu wa kulia, mkono wa kushoto, kwa sababu kimetisha watu, kikachukua mali, ingawaje hakikumaliza, hawamalizwi, lakini watakatwa kinyume nyume. Na lau kama kigurupu hicho kitatoka kiwe cha hofisha watu, chaogopesha watu, hakiibi, hakiui, lakini kipoteze amani, ulamai wasema kitashikwa chote kitiwe jela na wataazirishwa kila mahali wajulikaniwe kwamba ni hawa. Na ndio katika ile hadithi maarufu, yule bwana alipokuja kwa Mtume akasilimu, piga shahada mbele ya Mtume. Baada ya muda, kuna mwenzake ambaye alikuwa na kisasi naye tangu zama za ujahilia, ana kisasi naye, na wote wameshaingia katika Uislamu, wote washakuwa ni ndugu, ni watu wa kupeana amani. Kumbe yeye bado kile kisasi amekiweka katika kifua chake. Siku katika masiku amekutana na yule ndugu yake, ametumwa yule kwenda mahali, na yeye yule bwana yuko na wenzake, yule mwenye kisasi akawaamrisha wale wenzake wakamshika yeye, akamuua. Akamuua ndugu yake Muislamu. Baada ya kumuua akashtuka, mimi nishaua Muislamu. Akakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume amtakie msamaha kwa Mungu. Alipofika kwa Mtume, Mtume akamuondosha, akamfukuza, akamuuliza, ulisikia wapi Mwenyezi Mungu amempa muuaji toba? Ulisikia wapi? Yoyote atakayemwaga damu ya mwenzake Muislamu asijidanganye kwa kushika matasbihi na kuswali, hasamehewi. Ibn Abbas alipoulizwa hal lilqatili tauba, muuaji ana tauba, alijibu wapi Mwenyezi Mungu ampatie tauba mtu anayemwaga damu ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kumwagwa? Mungu ampatie wapi toba mtu huyo? Aba Allahu an yaj'ala liqatili lmu'mini tauba, Mungu amekataa kumpa toba mtu anayemuua Muislamu mwenzake. Hatusemi hivi kwamba si kwa Muislamu yafaa, hatuko huko sisi, tuko kwamba lazima amani iwekwe. Yule bwana Mtume baada ya kumfukuza hakumaliza siku 7 akafa. Siku 7 akafa. Watu wakamchukua wakamchimbia kaburi wakamzika. Siku ya pili kaburi limemtema, amekwenda patikana juu ya kaburi. Masahaba wakamchukua wakachimba kaburi lingine wakamzika. Wakirudi siku ya pili kaburi limemtema, yuko juu ya kaburi. Wakamzika tena mara ya tatu kaburi lingine, wakirudi siku ya pili yake kaburi limemtema tena. Ikabidi ende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumwelezea, ya Rasulullah, fulani wa fulani yule aliyekuja siku ile akuomba muombe msamaha ameua, alikufa juzi, tumemzika tukampata kaburi limemtema, tukamzika mara ya pili likamtema. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mchukueni mwende mkamtupe kwenye majabali yaliwe na wanyama. Akachukuliwa majabalini akenda akatupwa, kisha akamwambia rusheni mawe ni mumfinike na mawe. Kisha Mtume akamwambia masahaba, ardhi tangu lini ikakataa mtu? Tangu lini ardhi imemkataa nani? Waovu wangapi wamepita kumliko yeye? Wangapi walioua kumliko yeye? Ardhi imewakubali, wamezikwa na wako ndani ya ardhi. Yeye mbona ardhi mkatae? Mtume akamwambia, inna Allaha arada an ya'idhakum bihi, hakuna lingine, Mungu alikuwa atakawape mawaidha tu. Kama ni ardhi, Yakubali watu wabaya kumliko yeye, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa atakawape mawaidha, mkae na kuzingatia, mtu ajue ubaya wa kumwaga damu ya Muislamu mwenziwe na ajue ubaya wa kuondosha amani katika ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, tudumisheni amani, tudumisheni amani hasa katika wakati huu wa kura. Tutokeni, kila mtu ana chaguo lake, alijua mwenyewe. Usimlazimishe mwenzio, mkusije kukatokea mtafaruku. Toka nenda kamchague unayemtaka kwa hiari yako, rudi nyumbani kwako, nenda kapumzike, ama nenda katika shughuli zako. Lakini popote unapotembea, popote unapozunguka, hakikisha wazunguka na katika akili yako lazunguka neno la amani. Iwe tukiamka tunachokiwaza ni amani, tukienda mashughulini kwetu tunachokiwaza ni amani, na tukirudi majumbani mwetu tunachokisisitiza ni amani. Tuhakikishe katika kipindi hichi kimepita salama, kwa amani, kwa utulivu. Atakayepata ndiye aliandikiwa na Mungu kupata, na atakayekosa ndiye aliandikiwa na Mwenyezi Mungu kukosa. Hata ukaleta fujo kama si wa kupata, si wa kupata tu. Hata ukaleta vurugu kama hakujaaliwa, hakujaaliwa tu. Kwa hiyo tudumisheni amani, tudumisheni utulivu, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atatudumishia amani, kama ambavyo dini yetu ni ya amani, kama ambavyo yeye Mwenyezi Mungu ni amani, kama ambavyo maamkuzi yetu ni amani, kama ambavyo sisi wenyewe ni watu wa amani, basi na Mwenyezi Mungu atatudumishia amani inshallah. Kwa haya tunazungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Fastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها الحجة المنجية من العذاب والمحجة الموصلة إلى الثواب. فاتقوا الله وأطيعوه وأنيبوا إليه وراقبوه وتزودوا التقوى فإنها خير زاد، والعمر محدود لا ينقص منه ولا يزاد. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم وارض عن الخليفة الأول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وارض عن الخليفة الثاني الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وارض عن الخليفة الثالث ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض عن الخليفة الرابع إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض عن جميع صحابة رسول الله أجمعين وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وانشر علينا من فضلك الرحمات، وجنبنا المكاره والسيئات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.